Lakini pia tunatamani sana ya kwamba maandalizi yetu ya AFCON yaanze sasa. Mheshimiwa Waziri amesema tunayo tume ya kamati, lakini pia kwenye wizara tutakaa na sisi tuanzishe angalau Samia Pre AFCON, tuanzishe mashindano ya Pre AFCON yatakayoendeshwa kwenye sekondari zetu zote, na maelekezo ya Mheshimiwa Rais tushirikiane na TAMISEMI. Kwa tutapanga tuwe na mashindano ya AFCON Pre AFCON ambayo yataanza kutoa dira na mwelekeo, ili mwakani tutapokuja kupokea wageni taifa zima lipo na timu yao, na timu yao ikienda kufanya vizuri, huku tukipalilia ndoto za vijana. Lakini tumefuatilia pia, tumegundua ya kwamba kwenye sekta ya walimu wetu wanaosomea walimu wakipangwa kwenye shule, hasa shule za msingi na sekondari, wengi wao hawapati nafasi ya kujifunza mambo ya michezo na wanafika hatua wanakosa sifa za kufundisha michezo. Tungetamani pia, na hili Profesa Kabudi tutakuwa wote kabisa, tutaiandaa pepa tuipeleke cabinet, tushawishi baraza la mawaziri lilizia kwamba sasa walimu wa shule za msingi na sekondari wanapokuwa kwenye vyuo vyao kule, wanaopenda mpira wanajifunza, wanatoka kama professional, ili wakienda kwenye mashule watutengenezee kizazi ambacho kimelelewa na mtu anayejua taaluma, na ile certificate atakayoipata itawapa nafasi ya kuqualify kufanya daraja jingine la CAF, ili pia na shirikisho la mpira pamoja na CAF wawatambue kama wataalamu wa michezo katika namna ya kukuza michezo. Ya kwamba tunaenda kwenye mwezi wa Ramadhani, na sisi mwezi wa Ramadhani kwa kweli ni mwezi mtukufu, ila umekuwa wa baraka kwa dhehebu zote, Wakristo na Waislamu. Kwa miaka mingi tumeona pale Dar es Salaam watu wakifanya Ramadhani Cup. Nishaongea na wale viongozi, Mheshimiwa Waziri, na kesho tutakuwa na kikao nao kuhakikisha kwamba tunaunganisha na wizara. Ramadhani Cup tunaipeleka kwenye mikoa mitano, yawe ni mashindano yanayohamasisha na kuwafanya watu tukabaki pamoja. Unajua mwezi wa Ramadhani huwa ni mwezi ambao ni kama Kwaresima vile, Wakristo na Waislamu wote tunakaa pamoja, na wengine tumelelewa kwenye familia za Kiislamu. Kwa hiyo tunafunga pamoja, kwa sababu usipofunga pia unajisikia vibaya kwenda kula daku au kula futari ya mtu, unakuwa kama kobe. Sasa sisi tungependa tutumie pia fursa hiyo, michezo yetu iweze kutuunganisha.